Namna hiyo. Mheshimiwa Kipanga oye! Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namna hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya dadangu Aziza Mangosongo, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Wilaya, Kaimu Mtendaji Mkuu wa TANROADS, Meneja wa TANROADS mkoa wa Pwani, wakuu wa vyombo vya usalama wa wilaya mliopo, mkurugenzi wa halmashauri, viongozi wote meza kuu, bila kuwasahau viongozi wetu wa dini, wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa, wapendwa sana wananchi wenzangu tuliopo hapa, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu wananchi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kingine cha kurudi hapa Mafia. Nilikuja hapa mwaka huu mwezi wa 3. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata fursa nyingine. Nimeingia pamoja na timu yangu leo asubuhi, na kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa tulikuwa tunakagua miradi mbalimbali. Maeneo mengine tumeweka mawe ya msingi na maeneo mengine tumezindua miradi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanya yote hapa. Lakini vile vile, ndugu wananchi wenzangu hapa Mafia, naomba pia niwashukuru kwa kuanza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya usalama kwa mapokezi mazuri leo asubuhi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru timu yako kabla sijaja hapa, maswali ambayo wananchi wameuliza, nishukuru kwa majibu ambayo yametolewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilitoa nafasi wananchi waulize maswali na nimeona baada ya maswali kujibiwa angalau wamepumua, na maswali mengi karibu yote yamepatiwa majibu. Yale ambayo yanahitaji majibu ya serikali kuu mimi hapa nitayajibu, lakini mkuu wa wilaya pamoja na wote ambao umetoa ufafanuzi, naomba niwashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii wilaya ni ya kwako na wewe ni mchapakazi. Baada ya kuona mahudhurio haya mazuri ya mkutano huu wa hadhara, basi uwe ni utaratibu wenu wa kuandaa mkutano wa aina hii ukiambatana na wakuu wa taasisi na wakuu wa idara, na wananchi wapewe fursa ya kuuliza maswali na kero mbalimbali. Kwa staili hii ambayo umeitumia, mambo yaweze kujibiwa. Wananchi muda wote wao wanajua kwamba kama kuna jambo, mkuu wa wilaya baada ya miezi miwili mitatu huwa na mkutano wa hadhara, tunapata kupata ufafanuzi wa mambo ambayo yanatusibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utaratibu huu na kwa staili hii ambayo tumefanya muiendeleze. Mtapanga wenyewe kama ni baada ya miezi mitatu, lakini utaratibu huu utaweza kusaidia kutatua baadhi ya mambo ambayo wananchi wanakaa nayo muda mrefu bila kupata ufafanuzi wa serikali. Mafia oye! Ndugu wananchi, asubuhi niliambatana na Mheshimiwa Kipanga, mbunge wenu ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, tukitokea Dodoma. Na hivi tunavyozungumza yuko ndani ya Mafia hapa hapa Kilindoni, lakini kuna kikao. Kama mnavyofahamu, tuko kwenye kipindi cha kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na nitumie nafasi hii kwanza niwapongeze sana mkoa wa Pwani, kitaifa mmeongoza kwa wananchi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa.
mkiwemo wananchi wa wilaya ya Mafia. Hongereni sana, mjipigie makofi. Kazi hiyo nzuri pia upande wetu inatupa moyo kwamba wanamafia ni wananchi ambao wanataka maendeleo, na ili wapate maendeleo lazima wachague viongozi ambao watawawakilisha kwenye ngazi ya vijiji na mitaa. Kwa hiyo jukumu hili ambalo mmelifanya kwa kujitokeza kwa wingi, kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, niwaombe sana itakapofika Novemba 27 jitokeze mwende mchague viongozi ili kazi ya kusukuma maendeleo kwa wilaya yenu pendwa ya Mafia iweze kuendelea. Mafia oye! Kwa mmeanza vizuri kwa kujitokeza kwa wingi mkajiandikisha kwenye daftari. Sasa hapo hatujakamilisha. Siku ya Novemba 27 kila mmoja wenu aende kwenye kituo amchague kiongozi kwenye eneo lake ili waweze kuwawakilisha katika kusimamia maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu wananchi wenzangu, Mheshimiwa Kipanga kama nilivyosema wanaendelea na vikao, na kama mlivyoona hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja hapa baada ya mkutano kuanza na yeye alikuwa kwenye kikao hicho hicho. Kwa hiyo naomba nimtolee udhuru Mheshimiwa mbunge, lakini mbele yenu nimpongeze kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kwa kuwapambania kupata maendeleo wilaya ya Mafia. Mheshimiwa Kipanga ninajua alikowatoa kwa sababu mimi ninafanya kazi naye. Leo hii nimepata fursa ya kuweka jiwe la msingi sekondari ya Lafta, na katika vijiji 23 ni kijiji katika zahanati ambazo zimejengwa ambazo zilikuwa bado kwenye vijiji zilikuwa zimebakia zahanati 5, lakini vijiji ambavyo vilikuwa havijapata zahanati vitano ni kijiji kimoja tu kimebaki, vingine vinne vimepata zahanati, na zahanati mojawapo pale mnapaita Vunja nini? Vunja Nazi, nimeizindua rasmi ile zahanati. Kwa hiyo naomba nimpongeze sana mbunge wenu kwa kufuatilia maendeleo, na sisi tuwaahidi nyinyi pamoja na Mheshimiwa mbunge Kipanga, naibu waziri wa elimu, tutaendelea kuwapa ushirikiano ili tuendelee kusukuma maendeleo. Wilaya ya Mafia ni wilaya kimkakati. Wilaya ya Mafia ni wilaya nzuri yenye wananchi wema, wakarimu, na ndio maana mimi nikijaga Mafia huwa siendi na kurudi Dar es Salaam au Dodoma. Ninakaa siku moja mbili. Hata leo baada ya mkutano nitakaa Mafia niondoke zangu kesho kurudi Dodoma, kwa sababu wana Mafia ni watu wema sana, ni watu wakarimu. Lakini vile vile naomba niwathibitishie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda kweli na amejipanga kupitia serikali ya awamu ya sita anayoiongoza kuipeleka Mafia mbele. Hata jana kama mlikuwa mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, tulikuwa tuna baraza la mawaziri na Mheshimiwa Rais nilivyomwambia leo hii ninakuja Mafia, Mheshimiwa Rais akaniagiza niwaletee salamu zake za upendo. Naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mafia oye! Kwa ndugu wananchi, maendeleo kama ni miradi chini ya uwakilishi wenu wa Mheshimiwa Kipanga, miradi lukuki sekta zote, nyinyi ni mashahidi, inakuja. Na nilikuwa naangalia takwimu za wilaya Mafia za sensa ya mwaka 2022, mko watu 66,000. Lakini watu 66,000, naomba mnisikilize vizuri, watu 66,000 kama maendeleo yangekuwa yanaenda kwa uwiano, kama sio mahaba makubwa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wanamafia, wananchi 66,000 kuleta bilioni 40 kwenda kwenye miradi mbalimbali ni upendo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais. Huko mimi nakotoka, tena amekuja mtumishi mmoja kutoka kata ya Igulwa, ni kata kule jimboni kwangu Karagwe.
Unakuta kijiji kimoja kina wananchi zaidi ya 66,000. Sasa kama maendeleo yangekuwa yanaenda sawa na uwiano, nenda kwenye hivyo vijiji uone ni kiasi gani kinaenda, sio bilioni 40 ambazo zinakuja hapa Mafia. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hata wale wachache wanaolalamika, hebu angalieni hizi takwimu na mzitafakari vizuri. Serikali inawatendea haki. Chukua idadi takwimu, nenda kwenye vijiji, nenda kwenye kata, takwimu yoyote, chukua kata yoyote, alafu angalia miradi ambayo inaenda kwenye kata na idadi zaidi ya watu 66,000. Alafu angalia watu 66,000 ambao wako ndani ya Mafia na hizi bilioni 40 ambazo zinakuja. Sidhani kama unaweza ukasema hayo ambayo umeyasema hapa. Kwa hiyo nilitaka hili mlijue ndugu wananchi. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amelisema, lakini alikuwa na haraka ya kwenda kuwahi ndege, lakini kaona kwa vile nitapata nafasi ya kuzungumza, naomba niwakumbushe wana Mafia, tusikufuru. Tumeelewana ndugu zangu? Tusikatishe tamaa rais wetu mpendwa ambaye anawapenda. Mimi ni mara ya pili kuja hapa akinituma nije kutatua changamoto za hapa Mafia. Nikimpa mrejesho wa aina hii, yale aliyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naye ni mwanadamu, si ndio? Lazima tumpe moyo, lazima tuwe na shukurani. Na changamoto ambazo mmezitaja, ndio maana nikamwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, weka utaratibu wa kufanya mikutano ya hadhara ili wananchi wapate kuzungumza yale ambayo yanawakera, na hakuna changamoto ambayo haitatuliki. Ndio maana wananchi wamejitokeza hapa, mmesema changamoto hii, changamoto hii, wamekuja wakuu wa idara, wamekuja wakuu wa taasisi, ndani ya muda mfupi majibu yametolewa. Mafia oye! Mafia oye! Kwa ndugu wananchi, nchi yetu hii ni ya kwetu sote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda wananchi wa Mafia. Mimi peke yangu katika sekta ambayo ninamsaidia Wizara ya Ujenzi, mwaka huu haujaisha nimeshakuja mara mbili kuja kuangalia changamoto zenu, na tuwaahidi tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika kutatua changamoto na kushughulikia kile ambacho Mheshimiwa Rais anataka. Anataka kuinua Mafia, kisiwa kizuri chenye vivutio vizuri. Jitihada zake za Royal Tour, angependa matunda ya Royal Tour yasiishie kule mikoa ya kaskazini ya utalii na mbuga za wanyama. Matunda ya Royal Tour yasiishie pale jirani zetu pale Zanzibar, pia matunda ya Royal Tour yawanufaishe wananchi wa Mafia. Ndio maana tunakuja hapa mara kwa mara kuweka maandalizi, kuweka mazingira wezeshi ya kuinyanyua Mafia kwenda mbele. Mafia oye! Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, amesema hapa, nimesahau jina lake, lakini ametuambia hapa na nyinyi mkakubali kwamba mgeni rasmi ukija hapa ukazungumza kero ya vivuko, mengine hata usipoongea, uongo ukweli? Mengine yote niache nizungumzie vivuko alafu tuagane, nitakuwa nimetimiza wajibu wangu, si ndio? Ndugu wananchi, cha kwanza mimi niwashukuru kwa subira ambayo mmeionyesha. Tunatambua Mafia hakuna namna nyingine ya kufika hapa zaidi ya usafiri wa aina mbili: usafiri wa kivuko kupitia kwenye maji na usafiri wa anga kwa maana ya kuja kwa ndege. Lakini maisha ya wanamafia, hatuwezi kila mmoja kuweza kulipa gharama ya kuja kwa ndege au kutoka kwa kupanda ndege. Usafiri ambao tunautegemea ni usafiri wa kivuko. Kwa hiyo vivuko vinavyokuwa na changamoto, basi wanamafia tumefungwa minyororo, hatuna namna. Mimi naomba niwashukuru kwa subira ambayo mmekuwa nayo wakati kero mkiendelea kusubiri utatuzi wa serikali. Naomba mjipigie makofi kwa subira hiyo. Ndugu wananchi, wakati wa utambulisho hapa Walivyosema wafanyabiashara tupungieni mkono, nikaona mko wengi. Wafanyabiashara tupungie mikono niwaone tena. Mko wengi. Na mimi nikawa najiuliza sasa, kama wako wengi kiasi hiki na nyinyi ndio mnatoa bidhaa na huduma kuwahudumia wananchi 66,000 ndani ya kisiwa, kama vivuko vimekwama, biashara mtafanyaje? Nawapa pole sana, lakini ndio maana nimekuja. Tunaenda kutatua changamoto hii, na hatua ambazo tutachukua kwanza ni hatua za Panado, yani hatua za haraka sana. Hiyo ndo hatua za Panado. Lakini vile vile wakati Panado ikifanya kazi, tunakuja na mwarobaini wa kutatua hii changamoto ya vivuko kwa wananchi wa wilaya Mafia. Mafia oye! Sasa hatua hii ya muda mfupi, naomba kwanza hapa nione kama nitamtafuta katibu mkuu Wizara ya Ujenzi.
Halo mheshimiwa.
Katibu mkuu,
Mheshimiwa.
niko hapa wilaya ya Mafia
Sawa mheshimiwa.
na wananchi wanakusikiliza, niko kwenye mkutano wa hadhara
Sawa mheshimiwa.
hapa. Wananchi wana kama wanaenda wiki ya tatu hawana usafiri wa kivuko, hawaingii wala kutoka Mafia.
Sawa. Sawa mheshimiwa.
Sasa kwa hali ambayo nimeiona hapa,
Sawa.
kufika kesho kutwa,
Sawa.
wewe au naibu katibu mkuu aje hapa Mafia ambatane na mtendaji mkuu wa TEMESA,
Sawa.
na msitoke hapa mpaka kivuko kianze kutoa huduma kwa wananchi.
Sawa mheshimiwa.
Ninajua unayo majukumu mengi, unaweza ukamtuma naibu katibu mkuu.
Tutafika mheshimiwa.
Na mkae hapa mpige kambi, muone kilio na uchungu ambao wana Mafia wanaupata.
Sawa.
Kivuko kianza kufanya kazi ndo mnipigie simu niweze kuwaruhusu kutoka huku Mafia. Hamtoki mpaka kivuko kifanye kazi.
Sawa mheshimiwa.
Asante sana.
Tumepokea.
Asante. Mafia oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatuelekeza kutatua kero za wananchi. Na ndio maana wakati wa kimbunga Hidaya na mvua za El Nino, mikoa ya Mtwara, Lindi ilivyofungwa ilikuwa haina mawasiliano. Mimi mwenyewe nilienda nikakaa wiki nzima nikila kwa mamalishe, tuking'atwa mbu na wakandarasi mpaka tukazibua ile njia masaa 72 ambayo nilitoa, tuliweza kufungua njia ndani ya masaa 72. Kwa ndugu wananchi, ili mniachie, nimeweza makubwa ili aliwezi kunishinda, kwa niaba ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tutakachokifanya baada ya kurudisha mawasiliano ya kivuko MV Kilindoni, lakini kabla sijaja hapa pia nimeenda kutembelea kivuko cha MV Songosongo. Niwashukuru sana Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Tax Stergomena, nimeongea naye akawasiliana na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda. Nilivyoingia nikaenda pale tukatembelea MV Songosongo. Wapo makamanda pale na askari wanaendelea kujipanga. Lakini kitu ambacho tumekubaliana, ndugu wananchi, tunataka tuwe tuna vivuko viwili ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja, ili kivuko kimoja kinapoharibika kuwe kuna kingine standby kuhakikisha mawasiliano ya usafiri yanakuwepo muda wote. Mafia oye! Kwa jukumu langu pamoja na watumishi wenzangu ndani ya serikali, tunaenda kurudisha huduma ya vivuko hivi viwili. Cha kwanza ni hicho ambacho nimeagiza katibu mkuu aje hapa na mtendaji mkuu wa TEMESA tu, kivuko cha MV Kilindoni kirudi kufanya kazi, lakini wakati huo tukiwa tuna Kamilisha utengenezaji wa kivuko cha MV Songosongo kwenye matengenezo, kingine kinafanya kazi. Kwa hiyo kuna timu nimeiunda ambayo itahusisha taasisi hizi upande wa Wizara ya Ujenzi, upande wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ili kuhakikisha vivuko hivi vinafanya kazi. Mafia oye! Lakini vile vile kuna kivuko cha tatu ambacho kiko kwenye kutengenezwa kipya. Tutaendelea kutoa fedha ili mkandarasi ambaye tumempa fedha akamilishe kivuko kile. Hapa kulikuwa kuna malalamiko kwamba hii kivuko kimechukua muda mrefu. Ndugu zangu, nchi hii maendeleo yanafanyika kila mahali, miradi mikubwa na midogo. Vivuko hivi bila kuthubutu, kwanza kwa kufanya kipaumbele kwamba wananchi wa Mafia wanastahili kivuko kipya, hilo kwanza na wenyewe inabidi tushukuru. Na viongozi wa dini wamekuwa wakiniambia kwamba wakati una dhamira njema ya jambo, unapotamka tu jambo jema kwamba ninakusudia kufanya jambo hili, Mwenyezi Mungu anaanza kuwezesha pale pale ambapo unaweka hiyo nia. Kwa hiyo kitendo cha serikali kutenga fedha bilioni zaidi ya 9 kuwajengea kivuko kipya, hiyo nayo ni hatua ndugu zangu. Ambacho tunawaahidi ni hivi viwili vifanye kazi, visaidiane, kuwe kuna uhakika wa usafiri wakati tunakamilisha hicho kivuko kipya ambacho mkandarasi yuko anaendelea, lakini hatua kwa hatua tunampa fedha ili aweze kukamilisha, kwa sababu vivuko hivi vinahitaji mabilioni ya pesa kuvitengeneza kama vivuko vipya. Tumeelewana ndugu wananchi? Sasa ndugu wananchi, hilo la vivuko hivyo ndivyo tumejipanga, lakini tutakachokifanya ambacho ni tofauti ni hiyo kamati maalumu ambayo inashirikisha wizara kadhaa kwa ajili ya kutafuta mkakati wa muda, mpango wa kudumu, badala hii ya kimeharibika, sijui kaja meneja wa TEMESA, sijui nini. Kama mimi hapa nimepanga kuja kufanya ziara, ndo najua hizo changamoto, nilikuwa sijui kama kuna changamoto hizo. Kwa hiyo tunaenda kuboresha hata mfumo wa mawasiliano, inapotokea changamoto mara moja na mimi niwe najua kwamba Mafia kuna changamoto. Kwa hiyo yote hayo tunaenda kuyaboresha. Mafia oye! Sasa ndugu zangu wana Mafia, pamoja ya kwamba mmesema nikizungumza ya vivuko inatosha, naomba kwa vile nimepata fursa hii nizungumze na mengine machache, lakini niwapongeze hizi kero hizi ambazo mmezitaja hapa. Mbunge wenu Mheshimiwa Kipanga amekuwa akizifuatilia. Hata kitendo cha bajeti ya kujenga kivuko kipya ni kazi nzuri ya mbunge wenu kuvisemea ndani ya serikali na kuweka kwenye vipaumbele ndani ya serikali. Kwa mbunge wenu tuendelee kuwathibitishia tuko pamoja naye, tutampa ushirikiano. Yale ambayo mmefanikiwa mpeni moyo, maana na yeye ni binadamu mwenzetu. Pale ambapo mmefanya vizuri, Mafia hakuikuta hivi, mpeni ushirikiano. Yale ambayo yanahitaji ufuatiliaji, mpeni moyo wa kwenda kufuatilia ili yaje. Hivyo ndivyo tunajengaga nchi. Mafia oye! Sasa ndugu wana Mafia, tunazo barabara ndani ya wilaya yetu ya Mafia. Kuna barabara ambayo nimeipita wakati nakuja hapa kutokea kule Utende kuja hapa Kilindoni, ambayo imejengwa kiwango cha lami kilomita 14. Meneja wa TANROADS na kuelekeza tusisubiri barabara ikaharibika yote, itatugharimu hela nyingi. Kwa hiyo namwelekeza meneja wa TANROADS yale maeneo ambayo yameharibika, katibu mkuu atakapokuja kesho kutwa mkague ile barabara, itafutwe fedha tukarabati yale maeneo ambayo yameanza kuharibika, tusije tukaharibu barabara yote ile. Ile barabara inatakiwa iwe nyeusi kuanzia hapa Kilindoni mpaka kule Utende. Mafia oye! Lakini juzi nilikuwa kule Kibiti, nikaambia wananchi wa kule Kibiti kwamba barabara ya Bungu Nyamisati ni inahusu wananchi wa Kibiti, lakini vile vile inahusu wananchi wa Mafia, kwa sababu wafanyabiashara nyinyi, ili muweze kufanya biashara hapa Mafia, Sinabidi mkatafute bidhaa upande wa ng'ambo. Kwa barabara ile nikawaahidi kule kwamba wakati tunatafuta fedha kuijenga kiwango cha lami, serikali tumejipanga kuhakikisha kwa kiwango hicho hicho cha changarawe tunaitengeneza na maeneo korofi tunayadhibiti. Na tayari tuna mkandarasi pale eneo la Msimbangenge, ni eneo korofi, kuna bilioni 1.7. Mheshimiwa Rais ameshatuwezesha, mkandarasi anaenda kudhibiti lile eneo korofi. Atalidhibiti katika namna hata baadaye tukija kuweka lami daraja hilo hilo litatumika. Kwa hiyo na yenyewe hiyo ni hatua, tunaweka madaraja ambayo baadaye tukiweka lami hamna haja ya kujenga daraja nyingine mpya, daraja hilo ndio linatumika. Kwa hiyo pale Msimbangenge tunaenda kujenga daraja la bilioni 1.7 ili kuhakikisha mawasiliano ya barabara kutoka Bungu mpaka Nyamisati yanakuwepo hata kipindi cha mvua. Lakini vile vile, ndugu wananchi, barabara ya kutoka hapa Kilindoni kwenda Rasimkumbi ambako nimeshaitembelea, nilikuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wengine. Nilipofika pale nikaona ule mnara wa historia ule toka enzi za mkoloni, niliupanda mpaka kule juu, nikaona Mafia yote karibu robo tatu ya Mafia. Ukifika, wengine mnaishi Mafia hamjawahi kufika kule juu, mimi nimeshafika kule. Mafia yote karibu yote unaitizama ukiwa pale. Nilikuwa nakagua barabara hii yenye urefu wa kilomita 50, kilomita 2 na pointi tumeshazijenga ndo zinaelekea huko, lakini zile kilomita 50 tulimtafuta mkandarasi akafanya usanifu kujua gharama ya ile barabara, ikabidi turudi kujipanga kwa sababu tuliona haina maana hela ya kujenga kilomita 50 kule bara inakuja hapa inajenga kilomita 10 kwa sababu ya gharama kubwa ya vifaa vya ujenzi. Inajenga kilomita 10 badala ya 50 kwa sababu ya mitambo haiwezi kuvuka kwa sababu ya changamoto za vivuko. Ikabidi turudi tukajipange kwanza, usafiri wa uhakika upatikane, vivuko viwepo vya uhakika ambavyo vitatatua changamoto za nyinyi wafanyabiashara na wananchi ambao mnataka kusafiri kwenda Nyamisati na maeneo mengine ya Tanzania na kuja hapa, ili kushusha gharama za ujenzi, ili tusijenge fedha ambayo inatakiwa kujenga kilomita 50 tukajenga kilomita 10 peke yake kwa sababu ya gharama kubwa za ujenzi. Hapa simenti iko kwenye 22,000 mpaka 23,000. Ukienda kule Kibiti simenti ni shilingi ngapi? Eti shilingi ngapi kule? 16. Lakini huku ni 22,000 mpaka 23,000. Kwa hiyo unakuta kwenye gharama za ujenzi tena ukiweka mitambo ndio unakuta kilomita 1 ambayo tungeijenga kule ng'ambo. Yaani nasema kilomita hapa kilomita 1 ambayo unaijenga hapa, kule unaweza ukajenga kilomita 3 mpaka 4. Sasa ndugu wananchi, nimeona niwaambie hili ili fedha ya kilomita 50 isije hapa ikajenga kilomita 10 alafu mtasema hela imeenda wapi? Kwa sababu ya gharama kubwa ya vifaa vya ujenzi, gharama kubwa ya kuleta mitambo. Tena bahati mbaya zaidi sio vifaa vya viwandani, hata kifusi inabidi tukitoe kule ng'ambo kukileta hapa. Kwa ndugu wananchi, mimi nawaomba mtuamini, tuimarishe usafiri wa kuunganisha kisiwa pamoja na kule Kibiti kwa kuwa na vivuko vya uhakika, ili tutakapoanza kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, gharama za ujenzi, kuleta mitambo, kuleta vifusi zisiwe za juu, muweze kupata kilomita 50 zote kama ambavyo tuliwaahidi. Mafia oye! Kwa niwaombe kupitia kwenu mkawaeleze wananchi wengine kwamba hata sisi haingilii akilini hela ambayo kule bara kilomita 50 zinajengwa, huku tunakuja kujengewa kilomita 10 kwa sababu ya vifaa vya ujenzi kuwa vya gharama. Ni bora tukawa tuna subira.
Vivuko vikaimarishwa, usafiri ukawepo wa uhakika, ili mitambo na vifaa vya ujenzi vitakavyokuja basi tuweze kujenga kilomita zote 50. Mafia oye! Ndugu wananchi, mmetusubiri muda mrefu kwa upendo.